Tayari?
Tayari? Tayari? Tayari.
Mimi Dr. Reginald Abraham Mengi ni ndugu, ni rafiki, lakini ni Mtanzania aliyejipambanua kwanza kuuchukia umaskini na kuchukua hatua dhidi ya umaskini. Lakini kwake haikutosha kwake yeye mwenyewe kupiga vita umaskini. Reginald Mengi alitamani kila Mtanzania na kila binadamu angeweza kupambana na umaskini. Na ndio maana alikuwa anaunganisha nguvu za Watanzania kwamba wote waunganishe nguvu na wahakikishe kwamba wanapambana na umaskini wa kila hali. Dr. Mengi atakumbukwa kama mtu ambaye alikuwa na moyo wa kuwapenda watu bila kuangalia dini, kabila au eneo anakotoka mtu. Huwezi kuamini Dr. Reginald Abraham Mengi aliweza kutoa zaidi ya dola 250,000 kuwasomesha watoto wa Kimasai wa jamii ya Kimasai wa kike katika shule ya Maasai Girls iliyoko Monduli, na miongoni mwa matunda ya kazi yake ni pamoja na kupatikana kwa wasichana wa Kimasai ambao sasa wamepata shahada ya uzamili na wengine shahada ya uzamivu kutokana na jitihada za Dr. Reginald Abraham Mengi. Lakini Watanzania wote na dunia tumeshuhudia mapenzi ya Dr. Reginald Abraham Mengi kwa watu wenye ulemavu na watu maskini. Sasa hili ni jambo ambalo si matajiri wengi wenye kipato kikubwa ambao wanakumbuka wenzao wanaofanana naye wakati wa mwanzo kabla hawajapata kipato. Dr. Mengi nikiwa mbunge wa bunge la tisa aliungana na sisi kuhakikisha kwamba tunaendesha vita dhidi ya ufisadi nchini, na vyombo vyake vyote vya habari viliunga mkono mapambano haya dhidi ya ufisadi, na nia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba utajiri wa nchi unaonufaisha Watanzania walio maskini. Ni mtu wa aina yake, lakini mtu ambaye alikuwa hakubali kushindwa. Na ninamkumbuka sana wakati wa hoja yake iliyo maarufu sana kati yake na mkuu wa mkoa mwenzangu wa sasa Mheshimiwa Adam Malima katika bunge sakata ambalo linajulikana kama la Mengi na Adam Malima, ambalo lilikwenda kwenye bunge na baadaye kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, ambako Mengi alitumia haki yake kama raia kulalamikia mchango wa wabunge bungeni, alikuwa aliona kwamba hakuridhika na mchango huo, kwamba walimwattack au walimvunjia heshima. Na baadaye bunge liliweza kumsafisha kwa kuonekana kwamba alichokisema kwa kweli hakuingilia uhuru wa bunge. Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao wanaweza kupata ujasiri wa aina hiyo kwenda mbele ya bunge na kwenda kuhoji kuvunjiwa heshima na waheshimiwa wa bunge ndani ya eneo ambalo lina kinga kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mengi aliweza.
Na ukaribu wenu ulikuwaje? Kwa sababu tumeona wengi wakizungumza kumzungumzia Mengi, lakini wengi walikuwa wakimzungumzia ukaribu jinsi ambavyo wao walikuwa nao, tukiachana kwamba ni mtu ambaye ameweza kusaidia watu wengi zaidi, lakini wengi walikuwa wanazungumza ule ukaribu haswa wa kindani zaidi. Wewe kwenu ulikuwaje ukaribu?
Nikwambie tu ukaribu wa mimi na Mengi ni msimamo katika mapambano dhidi ya ufisadi. Hichi ndicho kilichotuunganisha mimi na Dr. Mengi. Kwa hiyo hii nilikuwa ya kwanza iliyotuunganisha, na baada ya hapo ilitokea kwamba kila mmoja amekuwa mwaminifu kwa mwenzake, na hasa katika urafiki, akaona kwamba urafiki wetu ulikuwa ni wa dhati. Nilimpenda sana, nimempoteza rafiki, nimempoteza kaka, nimempoteza baba, lakini kwa kweli nimempoteza kiongozi ambaye alijipambanua katika kulisaidia taifa hili.
Okay. Kitu gani hasa ambacho unakikumbuka kwamba Mengi labda alikuwa anakutumia fursa ya kukushauri wewe, na wewe ambao ulikuwa unakumbuka unapata fursa ambayo ya kumshauri wewe ambaye bado unakikumbuka mpaka leo na hautaweza pia?
Moja ni kwamba ni kuzungumzia habari ya hatima ya watu maskini wa nchi hii, kwamba Dr. Mengi siku zote alikuwa anasema hivi, kweli tukiacha rasilimali za nchi zikatumika na wachache kwa faida ya wachache na kuacha watu wengine wanabaki kuwa maskini, hivi maana ya nyinyi mlio viongozi, maana mtakuwa na maana gani? Mtakuwa na msaada gani kwa Watanzania wenzenu? Lakini na sisi ambao Mungu ametufunulia kujua ukweli, ina faida gani kunyamaza kimya na kuacha utajiri wa nchi unatumika kwa manufaa ya kundi dogo la watu? Nashukuru sana. Asante na Mungu awabariki.